Acenjagio gũgagĩthiĩ atĩa? Githĩ tiguo?
Asa, thank you.
Harambee! Harambee!
Haya, nimekuja na kiongozi wetu wa kitaifa ambaye tunasaidiana na yeye. Ruto wasigawanye mlima Kenya. Mimi nashikilia pande hii, Linturi anashikilia huko Meru na Justin Muturi anashikilia Embu. Mimi nataka kumkaribisha kiongozi wetu former Attorney General Justin Bedan Muturi.
Kinamba oye! Kinamba oye! Unajua miaka ya zamani Kinamba ilikuwa kidogo. Kumbe hata nyinyi mnaendelea kujaajaa. Ndio Riggy G anasema tunataka tuongezee, kwa sababu kura za kumpeleka Kasongo nyumbani tunahitaji. Mnanielewa? Hapa si ni one term. Hebu nione harambee! Harambee! Yangu wacha ikuwe mafupi kwa sababu ya masana tuko na viongozi wengine. Yangu ni kusema hivi. Kasongo amekuwa kazi yake kila kuchao, askari piga vijana risasi miguu, wale wengine shika ua, wazazi wanashinda wakilia. Mpaka wa leo kuna wazazi hawajui watoto wao waliposhikwa yapata miaka 2 iliyopita wako wapi. Mpaka wa leo hawajajua kama waliuawa ama walifanyika namna gani. Alafu Ruto anatuambia ati atatengeza tume ati ya kulipa wale ambao wameumiza, wale wamekufa. Bro, life of a human being. Ati Ruto anasema atalipa. Sasa sisi tunamwambia William Ruto namna hii. William Ruto, kwa sababu wewe umekuwa ukisema Riggy G na wengine sisi hatuna akili. Kwa sababu uko na akili, utuambie roho ya binadamu ni pesa ngapi? Utuambie ni pesa ngapi, tukuchangie, tukulipe, utupatie mtoto yako moja tuuawe. Ama namna gani? Atupatie mtoto yake moja tuue, kwa sababu anapenda kushika watoto wa wanyonge, anaua, anafungia, anaua. Ama namna gani? Kwa hiyo ni tabia mbaya sana. Alafu wengine na wananganya ati kuna kazi majuu. Sasa hivi ukisoma gazeti ya leo utakuta wazazi na relatives wa watu zaidi ya 14 wanalia, watoto wao waliambiwa wanapatiwa kazi majuu na wameuawa kule Russia. Na hamjasikia Ruto akisema lolote. Yeye ndiye rais. Rais anashinda kimangamanga hapa, hata alikuwa hapa Nakuru, ati anasema anapeana pesa ya kitu inaitwa Nyota. Unatumia helikopta 11 kuja Nakuru kupeana 22,000 kwa vijana. Ukihesabu ile pesa alipeana siku hiyo ni milioni 2.5. Ile machopa madege alileta pale, alitumia kuja pale na askari wote na mawaziri, hata kale kamtu kaka kanaitwa Soprano. Ukihesabu gharama ya kuleta hao watu wote ni mara 3 mara 4 ya ile pesa nakuja kudanganya vijana ati ninawapatia pesa ya kuwasaidia. Ndio sababu tunasema William Ruto, wewe unatuambia tu uko na akili. Unatuambia uko na akili. Sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi. Na mkumbuke hivi majuzi, muone, muniambie kama Ruto kweli yuko na akili. Alipokuwa pale Nyeri akikutana na watu wa mlima, aliwaambia ati nyinyi siwezi kuwasahau, siwezi kuwaacha, nyinyi ndio mlinichafua, siwezi kuwaacha niende nikatafute wapumbavu. Wiki iliyopita alikuwa pale Kisumu, anawaambia mnajua hiyo wachana na haya huko, nyinyi ni watu mko na akili mingi sana. Sasa Ruto, umeona sisi watu wa mlima hii yetu, umetuona wapi? Unatubeba namna gani? William Ruto, ni sisi tulikuweka kwa ofisi. Kwa hivyo William Ruto, kuwa tayari, tayarisha kwenda nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao.
Na mimi nataka kumwambia William Ruto namna hii, ukienda nyumbani Sugoi, ujue ile serikali ambao tunaleta, tutakuja kurokota wewe hapo, tukupeleke kotini, ndio urudishe ile mali ya Wakenya umepora, pamoja na shamba hapa, pamoja na mashamba yale yamepora, ikiwemo shamba hapa Ndabibi. Lazima irudishiwe Wakenya, wananchi wa Kenya. Hatutaki rais ambaye anaiba mali ya Wakenya. Harambee! Asanteni sana watu wa Kinamba, nawashukuru, mimi nawapenda, na mimi najua mimi ni mwenyeji hapa. Wale wengine mnajua mimi ni mwenyeji, ndio mwingine amenikumbusha hapa. Harambee! Mungu awabariki.
Asante. Haya, sasa nataka msikize waheshimiwa, si ndio? Na wajaribu kufupisha, si ndio? Nani yako karibu hapo? Mheshimiwa Gitungati kutoka Kiambu.